Ya mchungaji wetu. Piga makofi mazuri kwa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Karibu sana baba, na Mungu akubariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana, na mimi nashukuru kupata nafasi hii mara tena katika jengo hili. Bwana Yesu asifiwe. Na bila kukawia, tutapata neno letu katika kitabu cha nabii Isaya. Isaya ni sura yake ya 30 na mstari ule wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: ole wao wateremkao kwenda Misri wapate msaada, na kutegemea farasi, watumainio magari kwa kuwa ni mengi, na wapanda farasi kwa kuwa ni hodari sana. Lakini hawamwangalii Mtakatifu wa Israeli, wala hawamtafuti Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu la leo ni usitafutie msaada Misri. Ndio mada yetu kuu, ama neno letu ambalo tutajifunza kwa dakika chache. Usitafutie msaada Misri. Misri, sisi sote tunajua taifa la Misri na tunajua nchi ya Misri ni nchi kama Marekani, nchi kama Ufaransa, ni nchi kama Kongo, Misri. Lakini katika historia Misri ni nchi tofauti na hizo nchi. Misri tangu zamani ilikuwa dola, yaani taifa yenye nguvu kama kwa leo ilivyo Marekani. Hakuna taifa ambalo lilikuwa likichezea Misri, na ndio maana wakati ule walichukua Waisraeli wakawaweka utumwa. Waisraeli walifanya miaka 430 wako utumwani Misri, wakiwatumikia wa Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini kuna kipindi, kwa kuwa kila wakati kuna majira, Misri ilianguka na Waisraeli walirudi makwao. Wakati walirudi juu, walikuwa na ahadi ya kwenda kutawala nchi ya ahadi. Walirudi kwao wakapewa nchi ile, wakakaa kabisa miaka na miaka wako huko. Lakini kulifikia kipindi walihitaji wapate mfalme kama wengine, na wakati ule Mungu alikuwa hajawa tayari kuwapa mfalme, lakini wakataka mfalme, wakapewa mfalme. Yule mfalme naye akatawala, lakini akaanguka. Mungu akaona hakustahili, kwa kuwa si Mungu alichagua. Wakapewa mfalme Daudi. Mfalme Daudi akatawala, akamaliza muhula wake. Mtoto wake naye akatawala, mtoto wake Sulemani naye akamaliza. Lakini wakati wa wafalme hao wengine waliofuatia, Waisraeli waliingia katika machafuko na waliingia katika kuabudu miungu. Mungu akachukia. Bwana Yesu atuhurumie. Mungu akachukia sana hali hiyo, wakamuacha yeye Mungu, wakaanza kuabudu miungu ya kigeni. Ikafikia wakati huo nabii Isaya akapewa neno hili, awaambie Waisraeli, aambie mfalme wa Israeli. Juu Isaya alifanya unabii wakati wa wafalme wakina Ahazi, wakina Hezekia, wakina Yotamu. Wakati ule wale wafalme walijivuruga sana, wakaacha kuabudu Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka na Yakobo. Mungu akachukia, akaandaa makabila mengine kupigana na Israeli. Kila wakati Israeli ilikuwa katika machafuko, ilikuwa katika vita. Sasa wakati wako katika vita, wakaona tupate msaada wake, wakaenda Misri.
Wakaamua waende Misri, waende kukodi magari ya Misri, waende kukodi farasi za Misri, waende kukodi wanajeshi wa Misri, waje wawapiganie dhidi ya Ashuru. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati walifanya jambo hilo, Mungu akachukia sana, akaambia Isaya awaambie, ndio neno hili, akasema ole wao wateremkao wapi? Misri. Munaniacha mimi Mungu, munaenda Misri, ole wenu. Haya yanaongelewa kwa ajili ya wanani? Waisraeli ndio walifanya hivyo, lakini ole hiyo iko kwetu sisi sote leo. Wewe umeisha kiri ya kwamba Yesu ndiye mwokozi wako, ndiye mkombozi wako, lakini unamuacha Yesu, unaenda kutafuta nguvu zingine. Mungu anasema ole wako, usiende kutafuta msaada Misri. Katika Zaburi ya 20 na ule mstari wa 7, maandiko yanasema hawa wanahitaji magari na hawa farasi, bali sisi tunalitaja jina la nani? Jina la Bwana Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unategemea mafarasi ya Misri, wewe unategemea magari ya Misri, lakini sisi tunategemea nani? Mungu wetu aliye hai. Israeli wakati wanaondoka kutoka Misri walijikuta wako katika hali tete kabisa. Nyuma jeshi la Farao linakuja, mbele kuna bahari. Sasa waende wapi? Wakakata tamaa kabisa. Lakini kwa kuwa Mungu wa Israeli alikuwa Mungu, aliwatendea vitu. Na wakati wewe unaanza kukata tamaa, Mungu yuko karibu kufanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Esther, wakati wa Israeli wanataka kuuawa, Mordekai alisimama akaenda kwa Esther, hivi tunataka kuangamia na wewe uko Ikulu, tufanyeje? Ujue ya kwamba huo ndio wakati wa wewe kufanya jambo fulani. Esther aliwaambia, nendeni mfunge na mimi nitafunga. Na muujiza ulionekana, Waisraeli waliokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe utegemee Mungu. Mungu anataka tumtegemee, tumtumainie katika kila shida yetu. Usiende Misri, usitafute nguvu zingine, mtegemee yeye, atafanya jambo kwako. Kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari ule wa 5 anasema alaaniwe yule amtegemeaye nani? Mwanadamu. Ina maana tunatakiwa tumtegemee nani? Mungu basi. Na kwenye Petro wa kwanza ile sura ya 5 nadhani mstari wa ngapi pale, kama 17 mstari wa 7 anakuambia mulete shida zenu zote kwake yeye. Kama una shida mpelekee Yesu, atatoa shida yako, atakusaidia katika kila jambo, katika kila jambo gumu mletee yeye. Anataka tumtukuze Mungu wetu. Anasema mimi ni Mungu mwenye wivu na sitampa mtu mwingine utukufu wangu. Kwa hiyo ukiwa na shida, ukiwa na matatizo yoyote ile, umwendee Yesu na usitegemee nguvu zingine. Hapo Mungu atakwambia ole wako wewe uendaye kutafuta Msaada Misri. Na Mungu atubariki. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Usitegemee msaada Misri. Misri inafananishwa na duniani, duniani ambako tulikotoka, duniani ambako kuna matendo yote yale maovu. Sisi ambao tumeokoka tutafute msaada wapi? Mhubiri amesema tutafute msaada wetu kwa Mungu, tumtegemee huyo Mungu siku zote, wala tusirudi tena huko Misri ambako tumetoka. Ikiwa wana wa Israeli walitoka Misri kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu, lakini walipokuwa jangwani, walipopatwa na shida ndogo tu, walitamani kurudi Misri. Shida ndogo tu ya kiu, walitamani kurudi Misri. Shida ndogo tu ya njaa, walitamani kurudi Misri. Na unapokuwa katika mapenzi ya Mungu, unapokuwa katika imani, unapokuwa katika kanisa, kuna matatizo madogo madogo ambayo yataendelea kukufuata. Majaribu hayataachana na wewe kwa sababu wewe unaomba sana, kwa sababu wewe unafunga sana, kwa sababu wewe ni mwombaji wa hali ya juu, kwa sababu wewe ni mchungaji, kwa sababu wewe ni askofu, kwa sababu wewe ni Mkristo, kwa sababu wewe ulibatizwa, alafu matatizo yataacha kukufuata. Kumbuka Yesu amefunga siku 40 usiku na mchana hadi, lakini bado matatizo, majaribu yalimjia. Hata kwetu sisi pia ni hivyo hivyo, lakini Yesu hakutafuta msaada huko duniani, alitafuta msaada ni kwa Mungu. Utaona watu wengi ambao wametoka katika hali ya ufumu, katika hali ya dunia, lakini wanapogonjwa kidogo wanakimbilia kwa hao waganga wafumu, waganga wa kienyeji. Wengine wanatuma hata pesa huko Afrika kutafuta wale ambao wamesababisha ajali ya ndugu hapa Marekani ili nao pia wamuue. Na unakuta wanaofanya hivyo ni Wakristo. Hiyo haifai. Sisi ni Wakristo, tuendelee kutafuta msaada wetu kwa Mungu. Na ikiwa neno hili limekugusa, unajua kwamba ipo siku umeshindwa kumwendea Mungu na ukarudi tena katika hali ya dunia, njoo tuombe Mungu pamoja, na Mungu atakubariki. Mungu atakupatia nguvu. Mungu wetu ndiye anayepana nguvu, atakupatia nguvu ya kuendelea kumtafuta, atakuongezea Roho Mtakatifu ambaye atakuwa na wewe daima. Njoo tuombe Mungu pamoja. Labda umewahi kukata tamaa, labda umesikia kabisa haufai, ukarudi tena huko Yerusalemu, huko Misri samahani. Njoo tuombe Mungu pamoja. Nani anahitaji tuombe Mungu pamoja? Unaweza ukainua mkono mahali uliopo. Kama uko hapo, unajua kwamba kuna siku ambayo umewahi kukatisha tamaa ukarudi tena huko Misri. Inua mkono mahali uliopo. Mungu akubariki sana dada yangu, nimeona mkono wako. Mwingine nani ambaye anataka tuombe Mungu pamoja? Asante sana dada, wadada wawili pale nawaona. Mwingine nani? Mwingine nani anahitaji tuombe Mungu pamoja asubuhi ya leo? Umewahi kukata tamaa kabisa kabisa, na kuliko kumtafuta Mungu ukaamua tena kurudi huko Misri ambako watu wametoka. Inua mkono mahali uliopo ili tuombe Mungu pamoja. Asante sana kijana. Basi nitakwenda kuombea wandugu hao ambao wameinua mikono ili Roho Mtakatifu wa Mungu apate kuwashukia na kuwapatia nguvu. Weka mkono wako kwenye roho yako, Wewe yule ambao umeinua mkono, weka mkono wako wa kulia kwenye roho yako ili tupate kuomba Mungu. Tuombe, na wengine wote inamisha kichwa chako ili tupate kuomba kwa pamoja. Baba, ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaleta watu wako hawa, wana wako, watumishi wako ambao wameinua mikono, wanajua kwamba kuna siku ambayo wamewahi kukata tamaa na kuliko kutafuta msaada kwako, wakarudi tena huko duniani, wakasahau jina lako, wakasahau kukuabudu, wakasahau kukutolea, wakasahau kufuata neno lako, wakasahau kukuimbia, wakasahau kukutumikia. Wameinua mkono wao, mikono yao kwa sababu wanahitaji msaada kutoka kwako. Baba, nakuomba kama mtumishi wako, gusa roho zao, gusa nafsi zao, gusa miili yao. Hata Roho yako Mtakatifu aendelee kuwapatia nguvu, hata Roho yako Mtakatifu aendelee kuwaongoza, hata Roho yako Mtakatifu aendelee kuwafundisha, aendelee kuwa pamoja na wao siku zao katika jangwa hili. Asante Baba, ninaamini kwamba hautawaacha kamwe kama mayatima, bali utakuwa baba kwao siku zote za maisha yao. Ni katika jina la Kristo Baba na Mwokozi wetu tunaomba, amena. Tunashukuru sana kwa Wakristo wote ambao wamekuja. Tumekuwa na Jumapili njema. Kila Jumapili sio sawasawa, Jumapili zote zinakuwa tofauti.